Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imekubali maombi ya upande wa Jamhuri ya kuficha mashahidi ambao ni raia kutoonekana katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini katika mahakama ya Kisutu ambayo upelelezi wake umekamilika na ipo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Uamuzi wa Mahakama Kuu umetolewa leo na Jaji Hussein Mtembwa baada ya maombi yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Katika uamuzi wake amebainisha kwamba kwa hiyo maombi yaliyoletwa nimeamua kuyakubali la kwanza na la pili, ila ombi la tatu la kuficha mashahidi wote nimelikataa na kubali tu kwa upande wa mashahidi raia. Kwa hiyo mashahidi wote ambao ni raia wasiwekewe wazi majina yao, anwani na mahali walipo wakati wa komito na wakati wa ushahidi. Pia kama shahidi si raia atatoa ushahidi wake katika hali ya kawaida kuonekana na taarifa zake nyingine. Katika uamuzi huo pia jaji alisema ya kwamba nimeona kulingana na kiambatanisho kilichowasilishwa kuwa kesi inayomkabili mshtakiwa katika mahakama ya Kisutu inahusu uhaini kutokana na maneno aliyoyatoa mshtakiwa. Kulingana na hilo, walidai kuwa kwanza kwa nature ya kesi na mbili kulingana na kwamba mshtakiwa ana wafuasi wengi ndani na nje ya nchi, na kutokana na taarifa ambazo ACP Amin Mahamba amezipata ya kwamba mashahidi wanaotarajiwa wanatishiwa na watu wa karibu na mshtakiwa ili wasifike mahakamani hapo kwa ajili ya kutoa ushahidi. Hivyo inaweza kuhatarisha usalama wao na kwamba kuna kanuni za Julai zinazowalinda mashahidi. Nilichokiona kweli kosa la mshtakiwa ni kati ya ambayo ni makubwa, na pili mashahidi hawa wanaotarajiwa kwamba kiapo cha ACP Mahamba ni kwamba wanatishiwa. Sisi kama mahakama tukifikia hapo tutaangalia sheria inasemaje, na sasa sheria inaruhusu kuwalinda mashahidi na mtoa taarifa, hasa pale ambapo yeye mwenyewe ama familia yake iko katika hatari ya kudhuriwa, licha ya kuzingatia kuwa mshtakiwa pia ana haki ya kumwona shahidi na kumhoji. Kwa hiyo mahakama ina wajibu wa kulinganisha haki zote mbili kwa uwiano kwa lengo la kutenda haki. Ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya uamuzi wa jaji ambao umeutoa leo kuhusu maombi ya upande wa Jamhuri ya kutaka baadhi ya mashahidi wao kufichwa katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kandaba na hizi ni ripoti zaidi.